Mwisho tulizokuwa nazo. Maadui wa kanisa wamekuwa wengi, hasa hizi siku za mwisho tulizokuwa nazo. Watesi wa kanisa wamelizunguka, maadui wa kanisa wamelizingira, manabii wa uongo wamelizunguka, waliojiingiza kwa siri wamelishambulia, wanaoigiza utauwa wamelizingira. Makafiri hawa wamezamilia kulivunja, wanawapotosha watu wasikuabudu Mungu, wanawadanganya watu wasikuamini wewe, wanawapotosha watu wasikuamini Mungu, wanawadanganya watu wasikuamini wewe. Maadui wa kanisa wamekuwa wengi, hasa hizi siku za mwisho tulizokuwa nazo. Maadui wa kanisa wamekuwa wengi, hasa hizi siku za mwisho tulizokuwa nazo. Ndugu mpendwa, nataka nikueleze jinsi kanisa lilivyoshambuliwa. Mpendwa mwenzangu, nataka unisikilize, ujue kanisa lilivyozingirwa na watesi. Adui wa mtu hatoki mbali, mtesi wako yupo karibu na wewe. Adui wa mtu hatoki mbali, mtesi wako baba yuko karibu na wewe. Wachungaji mnaowaona sio wote wametokana na Mungu. Manabii mnaowasikia sio wote wametokana na Mungu. Wahubiri mnaowasikia sio wote wametokana na Mungu. Waimbaji wanaomsifu Mungu sio wote wametokana na Mungu. Miujiza mingi munayoiona sio yote imetokana na Mungu. We ndugu yangu, sikia nikwambie. We ndugu yangu, si wote wametokana na Mungu. We ndugu yangu, sikia nikwambie. We ndugu yangu, si wote wametokana na Mungu. Wengine wameingia kwenye huduma, lengo lao kutafuta pesa. Wengine wameingia kwenye huduma, lengo lao kulivunja kanisa. Wengine wameingia kwenye huduma ili wajipatie umaarufu. Wengine wameingia kwenye huduma lakini ni mawakili wa shetani. Wengine wameingia kwenye huduma, lengo lao kutafuta pesa. Wengine wameingia kwenye huduma, lengo lao kulivunja kanisa. Wengine wameingia kwenye huduma ili wajipatie umaarufu. Wengine wameingia kwenye huduma lakini ni mawakili wa shetani. We ndugu yangu, we tuwe macho, mpendwa mwenzangu, tukeshe tukiomba. Maadui wa kanisa wamekuwa wengi, hasa hizi Tulizokuwa nazo. Maadui wa kanisa wamekuwa wengi, hasa hizi siku za mwisho tulizokuwa nazo.
Ndugu yangu, muombe Mungu akufungue macho ya rohoni, maana kanisa lipo katika wakati mgumu sana. Watu wamemwacha Mungu, makuhani wamemkataa Mungu, hivyo waliojiingiza kwa siri ndani ya kanisa ni wengi. Manabii wa uongo ni wengi, wanaoigiza utauwa ni wengi. Utagundua hata mahubiri ya kuwafanya watu waache dhambi ni adimu sana leo. Wachungaji wengi leo ni kufundisha watu kutoa, jinsi ya kubarikiwa. Ni watumishi wachache sana utawasikia wakikemea dhambi. Nataka nikwambie ndugu yangu, hata ungekuwa na ufahari sana hapa duniani, ungekuwa maarufu, umaarufu wako hata ufahari wako hautakupeleka mbinguni. Ndugu yangu, si wakati wa kulala wewe kama mchaji wa Mungu. Tambua tupo katika nyakati za mwisho, tudumu katika kuomba, kuliombea kanisa. Tukeshe ndugu yangu, tukeshe ndugu zangu. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa kusikiliza huduma hii.
Maadui wa kanisa wamekuwa wengi, hizi siku za mwisho tulizokuwa nazo.
Maadui wamekuwa wengi, manabii wa uongo hawa. Maadui wa kanisa wamekuwa wengi.
Maadui wa kanisa wamekuwa hasa hizi siku za mwisho tulizokuwa
Tuombe ndugu zangu, siku za mwisho. Maadui wa kanisa
Maadui wa kanisa wamekuwa hasa hizi siku za mwisho tulizokuwa nazo.
wamekuwa wengi, wamekuwa wengi sana. Tulizokuwa nazo mpendwa,